Maono ulionayo hata yakichelewa, kama ni ya Mungu lazima yatatimia katika maisha yako. Mungu haangalii kama jinsi ambavyo unatazama. Mungu haangalii background ya familia yako, kwa sababu background ya familia yako haihusiani na mpango wa Mungu wa wewe kuzaliwa. Jina la ukoo wako halihusiani na wewe kuzaliwa katika hii dunia. Watu wameuza jina lako kwa waganga wewe. Watu wameuza maisha yako kwa waganga. Watu wameuza chupi yako kwa waganga. Lengo lao nini? Wanajua huwezi kusurvive baada ya hiyo chupi yako kwenda kule. Ya leo nataka tuweze kujifunza swala ambalo watu wengi sana wamelichukulia ni kawaida, au watu wengi wameona halina umuhimu, lakini lina umuhimu sana katika maisha yako. Na kama haupati kitu kama hicho, basi ni muhimu sana kuweza kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kuwa unazungumza naye. Na katika kuzungumza naye ndipo ambapo unapata mwongozo wa leo yako na kesho yako, au kumbukumbu ya jana yako, wapi ulikosea na leo ufanye nini na kesho uweze kuendeleaje. Kwa hiyo kila mwanadamu anapaswa kuwa anapata hicho kitu katika maisha yake. Na watu wengi huwa wanahisi ndoto hazina umuhimu katika maisha yao, lakini ndoto ni kitu muhimu sana katika maisha. Na wengi wamefungwa ufahamu, hawaoti ndoto. Kipindi cha nyuma niliwaambia kidogo kwamba nitakuja kuzungumza, kufundisha juu ya ndoto, lakini tukawa hatujajifunza. Leo sasa nataka tujifunze. Kila mwanadamu anakuwa yuko busy sana na mambo mbalimbali mchana. Unapoamka kila mtu anapilika pilika za mambo yake. Kila mtu ana mbio mbio, awai kwenye majukumu, akatafute riziki. Anakimbizana huku kwenye daladala, mwenye kutembea, mwenye gari yake, hamna mtu alo relax, kila mtu yuko busy. Kwa unapokuwa katika hiyo hali, ni ngumu sana kuweza kusikiliza sauti ya Mungu. Ni ngumu sana kuweza kusikiliza Mungu anasema nini na wewe. Ndio maana anasema na sisi usiku tukiwa tumetulia, tumelala, miili yetu imekufa katika hali ya kawaida, tumelala, Mungu anasema nasi kupitia ndoto. Na wengi wamezuiliwa hapo, hata wakati wamechoka, wanachokiota ni wanaota maluelue tu, vitu vya ajabu vya kutisha tu. Wangapi wakilala huwa wanaota, yani yeye ni anakimbizwa tu, hanaga kurelax, yani mpaka anaamka moyo ni yani yuko hivi anahema, mpaka uoga unamuingia. Kuna mmoja alinipigia simu akaniambia, mama, mimi mpaka naogopaga kulala. Yaani kilala tu kidogo naanza kuota mandoto ya kutisha. Mara nakimbizwa na majitu yanatisha, mara niko sehemu ya hatari, napambana mpaka naamka nimechoka. Kwa ukiangalia katika ulimwengu wa roho kweli alikuwa na mapambano, lakini mapambano ya katika upande wa giza. Lakini kumbe ule muda ni muda mzuri ambao Mungu anatakiwa kuongea na wewe ukiwa umerelax kabisa na ukapata ndoto ambazo zinakupa amani au zinakufunulia vitu mbalimbali. Na wengi hata wakifunuliwa katika ndoto hiyo kawaida vizuri kabisa, huwa wanasahaulishwa. Anatamani kesho akiamka aikumbuke ile ndoto kwamba niliota nini jana usiku ili niweze kuifanyia kazi. The moment anaamka tu hakumbuki hata hichi. Anapambana, niliota nini? Mbona ile ndoto ilikuwa nzuri, ilinielekeza vitu vingi kabisa, ilinielekeza namna gani ya kufanya, lakini ghafla sikumbuki. Na inapotelea hivyo hivyo, hakumbuki tena. Hiyo tunaita kwamba Ibilisi anakuwa yuko kazini kwa ajili ya kuhakikisha hausikilizi ile ndoto na haikusaidii. Lakini ndoto zipo ili zikusaidie, wala sio ujini wala sio ushetani. Zipo ili zikusaidie. Kwa leo nataka nizungumze na wewe na nikuombee we ulioko hapa na unayenitazama pia. Mungu aanze kukufunua, kukufungua. Kama ulikuwa umefungwa, hauwezi kuota, hauzungumzi naye hata katika ndoto, basi kuanzia leo uweze kuanza kuota, uweze kuanza kuona. Zamani Mungu alikuwa akizungumza na watu hivyo hivyo katika ndoto. Ukiangalia mfano, labda kama unapenda kuangalia movie fulani hivi, hata zile kuna movie fulani za kutishatisha. Unashangaa unataka kupewa taarifa fulani ya nguvu za giza, unapata ka usingizi kazito, unaona kwenye analala ghafla mtu. Akishalala mtu anashangaa, anaanza kuonyeshwa vitu, anaonyeshwa, anaonyeshwa, anaonyeshwa. Kwa yule ambaye anajua kwamba yeye ana operate na kitu gani, tayari anajua hapa nimepewa taarifa gani. Anayejua kwamba ana operate na nguvu za giza, anajua leo nimeletewa taarifa na babu yangu au na master wangu kwamba kuna kitu gani nifanye, na akiamka kweli anafanya. So sisi master wetu ni Mungu. Kwa tutakapokuwa tumepata taarifa, tunajua kwamba Mungu anasema na sisi nini, anataka tufanye nini. Ukisoma kitabu cha Habakuki 2 mstari ule wa 2, anasema hivi: Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kwa maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Anasema njozi hiyo haisemi uongo, hata kama itakawia haina budi kufanyaje? Kuja. Lakini unawezaje kuiandika njozi yako kama huikumbuki? Unawezaje kuiweka njozi yako wakati huikumbuki, tayari umeota na umeisahau? Na hapa tunaona anasema kwamba iandike ili uwe unaisoma kwamba niliambiwa kuna jambo fulani litatokea. Na unapokuwa una hiyo kumbukumbu katika maono, ni tayari hata katika maisha yako ya kawaida, katika movement zako, unakuwa unapata nafasi ya kuiombea ile ndoto uliyoiota, kwamba kama ambavyo niliota, basi hii ndoto ikatokee kama nilivyoiota, ikatokee katika maisha ya kawaida. Unaanza kuiombea pia ili iweze kutokea. Sasa kama haitatokea vile, ina maana tayari umeisahau. Ni namna gani utaiombea ili iweze kutokea? Shetani amekufunga uonyeshwe, halafu usione kwamba ina umuhimu gani tena mbele. Mambo mengi sana tumeonyeshwa na Mungu, lakini yameishia juu juu, hayajafika kwenye hatima. Hapa anasema hata ijapochelewa ingoje. Hajazungumzia kwamba itachelewa muda gani. Tumeona hata ijapochelewa, maono ulionayo hata yakichelewa, kama ni ya Mungu lazima yatatimia katika maisha yako. Kama ni maono ya Mungu, hata iweje, hata kuwe na vipingamizi gani, lazima yatatimia. Lakini lazima usiyasahau kwamba ipo ahadi ya Mungu katika maisha yangu. Anasema huna budi kuingoja. Mimi nimeambiwa kwamba nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Nitakuja kuwa mfanyabiashara, lakini nikiangalia katika saving yangu, hii biashara ambayo nimeonyeshwa, mtaji nilionao huu hauendani na kile nilichoonyeshwa. Lakini kwa sababu mimi niko chini ya Mungu na nimepata hii ndoto, ina maana Mungu amesema na mimi, lazima uamini kwamba anajua mwenyewe hii nitafikaje kuifikia ile stage au kiwango cha biashara aliyoisema. Nitafikaje pale? Nitawezaje kuwa katika ule ukubwa ambao nimeonyeshwa katika maono? Nawezaje kuweza kufika ile hatua ambayo kwenye maono nimeiona? Wakati nikiangalia ka ofisi kangu ni kadogo, nikiangalia kamtaji kangu ni kadogo, nikiangalia sina mtu wa kunisapoti wala kunisaidia, ninawezaje kufikia ile ndoto ambayo nimeiona? Wengi ambao wanashindwa sasa kufikia ile hatua ndo wanaishia pale ambapo Mungu amesema huna budi kuingoja hata ikichelewa. Wengi ndo wana give up pale, wanaacha kuingojea, wanaenda upande mwingine. Upande mwingine huo napo wanaanza tena process zingine za kutafuta kuifikia pale, ndo wanajikuta tayari umri umeisha, wakati umeisha, hapati huku wala huku hapati. Niko hapa leo kukuambia kwamba unapaswa kwanza ujitambue, chochote unachokisikia uko upande upi? Unachokisikia upo upande gani? Wewe ni wa Mungu au ni wa giza? Kama ni wa giza, basi sikiliza hiyo sauti huko, usichangamane huku. Anasema kwamba usiwe vuguvugu, eh? Kama ni wa baridi uwe wa baridi, kama ni wa moto uwe wa moto. Maana yake nini? Ili Mungu akuone na aseme na wewe, lazima uwe wa moto kwake kabisa 100%. Kuna mtu mmoja akasema kwamba mimi nimeota ndoto ambayo kila nikiifikiria sielewi itafikaje. Umeotaje? Mimi katika familia yangu sisi ni maskini sana, hatuna chochote, hakuna hata mtu aloinuka katika familia yetu. Lakini nashangaa nimeota familia nzima inakuja kuniomba msaada, inaniomba msaada niwasaidie. Na wakati wanakuja walikuwa wako wamechoka sana. Sasa mama, nikawa naangalia hii ndoto ina maana gani? Mungu haangalii kama jinsi ambavyo unatazama. Mungu haangalii background ya familia yako, kwa sababu background ya familia yako haihusiani na mpango wa Mungu wa wewe kuzaliwa. Jina la ukoo wako halihusiani na wewe kuzaliwa katika hii dunia. Yaani yule mzee ambaye unatumia jina la ukoo wake, yeye ni kama dhamana aliibeba tu kuweza wewe kupitia mikononi mwake. Lakini kile ambacho Mungu amekipanga katika maisha yako kiko tofauti kabisa na yeye. Kwa nikamwambia usianze kuangalia nani kainuka kwenu nani hajainuka. Angalia Mungu amesema nini na wewe. Na kama amesema na wewe kwamba utakuwa ni mkubwa na utasaidia watu, anza kuishi na kuact kama mkubwa. How will you act kama mkubwa? Unaanza kuangalia, mimi nafanya biashara yangu. Biashara yangu ni ya kamtaji kiasi fulani. Nikiangalia hii kama nitaendelea nayo hivi, nakula kwa wiki hivi, nakunywa kwa wiki hivi, napanda usafiri kwa wiki hivi, kila nikiangalia hii hata kwa miaka 10 sifiki popote. Kuna vitu anza kuvibalance, anza kuvipunguza ili uweze kubakiza balance kubwa ya kusaidia ile kitu ulionao ikue, ipande pale ilipo, halafu ifike sasa hatua ya kuweza kuanza kuwasaidia hao. Akasema lakini wameshaanza kuja kuniomba misaada sana mama, na mimi biashara kangu ndo hako kadogo niliko nako. Nikamwambia usianze kuwasaidia sasa hivi. Ukiwasaidia sasa hivi utabaki katika lile jina la ukoo wenu la umaskini. Kubali lawama sasa hivi ili baadaye uje kuwasaidia na wewe ukiwa umebaki pale pale kwenye hali nzuri.
Watu wengi wanataka kuanza kuonyesha wao ni wema sana kwa watu, kitu ambacho kinawafanya wazidi kushuka chini, hata wale waliowafanyia wema kesho waanze kuwacheka kwamba hawakuwa na akili za kujiwekeza au kuendelea kubaki katika ile hali waliokuwepo. Usifanye wema zaidi ya kile ulichonacho. Usifanye wema zaidi ya pale ulipo. Lawama haziwezi kukufanya wewe usisimame. Zaidi sana acha wakulaumu, lakini uwe una target ya kutimiza ndoto ambayo ipo katika maisha yako. Ile ndoto ambayo umeiandika. Ndoto maana yake nini? Kila mtu ana ndoto katika maisha yake. Kila mtu ana maono. Kila mtu ana mawazo ya kufika sehemu katika maisha. Siamini kama kuna bodaboda anaendesha bodaboda kwamba anawaza maisha yake yote atakuwa ni bodaboda. Siamini kwamba kuna house girl ambaye anafanya kazi za ndani anawaza kwamba maisha yake yote atakuwa ni house girl. Siamini kama kuna mwanamke ambaye yupo anasema mimi nitakuwa ni mama wa nyumbani mpaka nazeeka. Siamini kama kuna mfanyabiashara ambaye anaamini biashara alionayo anataka abaki pale pale alipo. Siamini. Na kama yupo basi amefungwa sana huyo, kafungwa mno. Lakini mtu yeyote mwenye akili ana ndoto ambayo anayo, yani ana maono. Hata hapa unapoona tulipofika, yani kuna somewhere bado tunaona kwamba tufike. Lakini imagine mpaka kufika hapa kuna step ngapi nyuma tumepita? Kuna step ngapi tumezivuka? Kuna vikwazo vingapi tumevuka? Lakini tulikuwa tunaielekea ile ile ndoto ambayo tulikuwa nayo kwamba tunataka kufika sehemu na bado tunakwenda. Ndivyo maisha ambavyo yalivyo. Ndivyo maisha ambavyo yalivyo, binti au mama, ndivyo yalivyo bado ambapo unataka kwenda ni lazima ufike no matter what. Lazima ufike. Chochote kisitokee kukurudisha kwamba hutofika kwenye ndoto zako. Ufikie ndoto yako no matter what. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari ule wa 5 unakutana na habari ya nani? Habari ya Yusufu. Anasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Hebu sema wakazidi kumchukia. Hii chuki ambayo ndugu zake walikuwa nayo, je, Yusufu alikuwa tayari kaifikia ile ndoto au alikuwa yupo katika maono tu? Alikuwa yupo tu katika maono. Alikuwa hajaifikia ile ndoto hata kidogo. Lakini kitendo cha kuisimulia ile ndoto, watu wake wa karibu ambao wanaona mbali walijua hii ndoto itatimia. Ndo hapa tumesoma kwenye Habakuki 2:2 mstari wa 2. Anasema hata ikikawia itafanyaje? Itatimia. So walijua itatimia hiyo ndoto na hawakuwa tayari kuiona ikitimia mbele ya macho yao. Hawa ni ndugu kabisa wa kuzaliwa, lakini hawakutaka kuona ndoto ya Yusufu ikitimia mbele ya macho yao. Kuna ndugu, kuna watu ambao maono ulionayo ya biashara hawako tayari kuyaona yanatimia alafu wakaona. Hawako tayari. Kuna watu hawako tayari kuona yale maono yako ya kuwasomesha watoto wako shule za maana hayatimii. Si kwamba utawakopa pesa za kulipa ada, ila hawataki waone umefanya zaidi ya wao walichokifanya. Tayari wanapokuwa hawataki kuona, kuna mipango huku chini ambayo inapangwa namna gani ya kufanyaje, ya kuzuia ile ndoto isitimie katika maisha yako. Kuna watu hawako tayari kuona unaolewa kabla ya wao kuolewa. The moment unawaambia nimeota mimi nitakuja kuolewa na mtu mwenye fedha, na mtu tajiri, Nitaenda wapi? Nitatembelea ndege. Tayari wanasema haiwezekani. Chuki inaingia katika ile ndoto ambayo umewahadisia. Hata hujaolewa, lakini tayari wameshaweka kikwazo ndani yake. Ndoto zinasema uhalisia wa maisha ya mtu. Ndoto zinasema uhalisia wa maisha yako. Una ndoto gani katika maisha yako? Unataka kuwa nani? Kuna zile ndoto ambazo unaletewa na Mungu katika kuota, na kuna kile unakaa umetulia, kuna kitu kinakuja kinakwambia do this, do this, kitakupeleka sehemu fulani. So kile kikishajaa hapa na we ukaanza kukitamani kufanya, tayari ndo ndoto yako hiyo. Ndo ndoto yako hiyo tayari. Mimi wakati napewa habari ya kuhusu Simama Mwanamke, nilipewa katika upana sana. Katika ndoto niliongeleshwa vitu vingi sana, nikaonyeshwa picha nyingi sana, kama vile nilikuwa naangalia movie. Kama nilikuwa naangalia movie vile vile wanawake wanavyoishi. Nyumba zimefunikwa mabati mazuri, zina fensi nzuri, zina rangi nzuri, lakini mwanamke aliye ndani ya ile nyumba, mateso alionayo yaliyokuwa ni makubwa, ambapo mtu mwingine wa nje haoni. Nikaangalia mabinti wazuri katika maono, wamependeza nje, lakini ndani ya mioyo yao wanatamani hata wafe kesho. Nikawa naonyeshwa vile wanawake ambavyo wameachwa na watoto wadogo, hawaelewi kesho wale nini au watalala wapi. Vile watoto walivyotupwa wa kike hawaeleweki, wanabakwa barabarani, wananyanyasika, hawaelewi hatima ya maisha yao ni nini. Mungu alinionyesha vitu vingi sana, na akasema huyu mwanamke, no matter what, haijalishi amepita wapi, nenda kamwambie asimame. Nenda kamwambie asimame. Wakati anabakwa barabarani na hana option yoyote, mwambie asimame. Wakati yuko ndani hajui kama kesho ataamka salama kwa mateso anayopitia na mumewe au familia, mwambie asimame. Wakati ambapo hajui wale watoto watawalisha nini, watavaa nini, watalala wapi, kamwambie asimame. Kwa nini? Mimi nitamsimamisha kwa njia zangu ninazojua. Mwanangu niliyemleta duniani, mtoto wangu wa kike nitamsimamisha. Mungu aliniambia hivyo. Na imani yangu ni nini? Imani yangu ni kwamba huyo mwanamke ambaye ni wewe na yule anayenisikiliza utasimama. Na mimi ninaamini hiyo ndoto, hiyo njozi iko hapa muda wote, ninaisoma. Naisoma muda wote na sioni hapa. Naiona sehemu mbali sana. Na katika kuiona kwangu naona nikiwa sehemu na eneo kubwa ambalo wanawake wanajisaidia kwa mambo yao mbalimbali kuweza kusimama. Hivyo ndivyo ndoto au maono ndivyo ambavyo yanatimizwa na mtu yoyote ambaye ana maono. Kwa ni hatari sana kwa mtu ambaye anaishi bila maono. Hatari sana. Yusufu anasema akaota ndoto, akawahadisia ndugu zake, ndivyo walivyozidi kumchukia. Hakuna mtu yoyote katika maisha yako anayefurahia kukuona wewe unafanikiwa halafu umsaidie yeye. Elewa hiyo statement. Hata yule unayempa 1000 ya kula hafurahii wewe kumsaidia. Yaani unaona kwamba unamsaidia, lakini yeye moyo wake unachukia, kwa nini anisaidie na kwa nini sio mimi nimsaidie? Utakapojua hilo, jua kwamba upo unaishi na watu wasiotaka ndoto zako zitimie katika maisha. Lakini niko hapa kukukumbusha Kwamba ndoto zako sasa utakapoziota, utakapoziona katika maono, utakapokuwa na mawazo ya vitu vikubwa, usihadisie hata ndugu yako. Usimhadisie. Nina plani ya kufungua kiwanda cha kufanya biashara hii na hii, cha kuzalisha hichi na hichi. Moyo wa ndugu zako wanaumia. Mbona sisi ni wakubwa kuliko yeye? Mbona sisi hivi? Kwa hiyo ina maana yeye ndo aanze biashara kubwa kiasi hicho ambayo hata sisi hatujawahi kuwa nayo. Husuda, fitna, ubaya unaanza kuingia ndani. Kukwamishwa kunaanza kuingia ndani. Yusufu hata baba yake mwenyewe alisema, so hata mimi baba yako na mama yako tuliokuzaa tutakuinamia. Maana yake hata baba yako au mama yako, ndugu zako wanasema kweli watakuja kukuomba misaada wewe? Hilo ni swali wanajiuliza. Lakini baba yake Yusufu yeye alijiuliza tu alafu akaliachia pale. Lakini tuna wababa leo ambao anajiuliza na ana take action kwamba siwezi kukubali huyu mtoto anidhalilishe, mimi mwenyewe sikuwahi kununua gari mpaka nimezeeka, nionekane akili sina, nionekane sikuwa najituma. Yaani yeye ndo amefanya. Anaenda sehemu anasema, Bwana, sitaki mwanangu anizidi. Nataka kama nilivyowazaa wao kwa shida, nikawasomesha kwa shida, wengine hawakusoma, na yeye wanaye iwe hivyo hivyo. Ni baba mzazi huyo. Utasema mama ana upendo zaidi, hawezi kunifanyia hivi, mama yangu ananipenda sana. Maandiko hayasemi uongo. Maandiko yanasema mwanamke anaweza msahau nani? Mtoto wake aliyemzaa anaweza akamsahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. The same mwanamke huyo huyo, kama kuna kitu ambacho ataona hichi kitanikosesha mimi amani kwa ajili ya mwanangu, anaweza kufanya chochote. Sikufundishi roho mbaya, na kufundisha hekima na maarifa. Yaani mama ananifundisha nisimhadisie hata mama yangu vitu. Mama unamhadisia kwa upendo, lakini mama na yeye kumbuka ana mziwanda wake, hawezi kukaa nacho kimya. Atamuita, njoo fulani, dada yako anataka kufanya 1 2 3, kwa upendo kabisa. Tumuombee, akifanikiwa dada yako, sisi wote tumefanikiwa. Mtandaoni tunaonaga sana wanasema usimwamini last born. Akili zao wanazijuaga wenyewe. Na yeye anaenda. Na yeye katika dada zake au kaka zake ana mmoja naye anampenda sana. Anapiga naye story. Kaka, mama ameniambia hivi. Mama kaniambia hivi na hivi. Au dada, mama kasema hivi na hivi, dada fulani ana plani au kaka ana plani hii. Umeona hiyo cheni tayari inaanza kwenda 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 mpaka inafika kwa wajomba, inafika kwa mashangazi, inafika kwa mabibi. Tayari unazuiliwa ndoto yako isitimie. Kwa hiyo dawa ni nini? Hii ndoto ya Yusufu ilichelewa, si ndio? Ilifanyaje? Ilikawia. Hawa ndugu waliochukia walizidi kuchukia. Walimfanyaje? Walimchukua wakampeleka, wakamtupa katika shimo, wakiamini hili shimo akitoka hapa basi yeye kweli ni mwanaume, wakiamini kwamba mle atakufa. Bado wakazidi kuweweseka, au tumtoe basi tumuuze, tunajua akienda kule hawezi kusurvive. Watu wameuza jina lako kwa waganga wewe. Watu wameuza maisha yako kwa waganga. Watu wameuza chupi yako kwa waganga. Lengo lao nini? Wanajua huwezi kusurvive baada ya hiyo chupi yako kwenda kule.
Wanajua huwezi kusurvive baada ya blazia yako kwenda kule. Wanajua huwezi kusurvive baada ya nywele zako kwenda kule. Lakini ndoto ya ambayo Mungu ameiachilia katika maisha yako na ukaishi kwa kumwamini Mungu, hata wakichukua chupi yako, hata wakichukua blazia yako, hata wakichukua nywele zako, hata wakichukua chochote kile kukiuza, bado kule walikokuuza utakwenda kusimama. Kule walikokuuza utakwenda kusimama. Na siku moja utakutana nao. Na unakutana nao katika ile ile hali uliyoiota kwamba watakuinamia. Watakuja wanainama, hawana msaada wowote, watakuinamia tu. Lakini lazima ndoto yako uipambanie na uiamini. Lazima ufanyaje? Uipambanie na uiamini. Aliuzwa, aliwekwa gerezani. Gerezani bado ndoto haikutokea ile sasa ndoto aliyoiota, ila zilitokea ndoto za kumfikisha kwenye hatima ile aliyoiota. Yaani ilitokea sababu ya ndoto nyingine ambayo itamfanya imfikishe kwenye ile hatima aliyoiota. Ya yeye kuwa mkuu lazima itokee source somewhere. Gereza lolote walilokuweka, gereza lolote walilokufunga kwa makusudi ya kwamba uangamie humo, ikatokee njia katika maisha yako, ikatokee sababu ya kukufanya uzifikie ndoto zako. Huko huko ndani ya gereza, huko huko ndani ya ugonjwa, huko huko ndani ya ugonjwa uliopo, Mungu akatumie kama sababu ya kukufikisha kwenye ndoto zako. Katika ndoa hiyo hiyo ya mateso, Mungu akaitumia kama sababu ya kukufikisha kwenye ndoto zako. Katika maisha hayo hayo ya beseni la mboga unatembea nalo mtaani, unauza, unahangaika, Mungu akafanye sababu ya wewe kuweza kuinuka. Beseni lako la matunda likabadilike na kuwa beseni la matunda ya mafanikio katika maisha yako. Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako mwanamke. Ameweka kitu kikubwa sana, na hicho kitu ni wewe tu kukiamini na kukitambua kwamba kipo ndani yako. Kitu pekee ambacho unapaswa kukielewa mwanamke, mwanamke lazima uwe hivi katika maisha yako, uwe MIC. Rudia na mimi, MIC. Maana yake ni military. M ni military, maana yake ni jeshi. Mwanamke yeyote duniani ni military. Kiswahili ni jeshi. I ni intelligence, maana yake usalama. C maana yake ni nchi ambaye ni country. MIC, mwanamke anayejua kwamba yeye ni MIC, sio mwanamke wa kawaida, sio mwanamke anayejidharau, sio mwanamke ambaye anajichukulia kwamba yeye ni mtu tu yupo siku ziende afe. Ni mwanamke mwenye ndoto, ni mwanamke mwenye maono, ni mwanamke mwenye kusudi, ni mwanamke mwenye hatima ambayo anaijua ipo katika maisha yake. Unapoishi nje ya hii MIC, tayari unakuwa ni mwanamke ambaye thamani yako haijulikani. Huu ni mwezi wa tatu, ni mwezi wetu wanawake. Bado tunaendelea na huu mwezi wetu, ni mwezi wetu wanawake. Hivi ushafikiria kwa nini mpaka tunakuwa tuna miezi, tuna siku zetu? So siku zile namaanisha siku kwamba tumeandaliwa siku na dunia, yani siku ya wanawake duniani. Imagine wewe ni mtu aina gani? Hawaishii hapo, kuna Happy Mother's Day. Kwa nini? Kwani wanaume nao si wanasaidiaga mpaka tunazaa? Lakini si, yani sisi ni kina nani? Unakuja hapa wewe ni MIC.
Ni military intelligence country. Mwanamke ni jeshi. Jeshi, mwanamke anapokuwa anaitwa jeshi, sio mwanamke aliyekaakaa kizembe, hayupo jeshi wa namna hiyo. Jeshi eti linakata tamaa kwamba basi. Basi bwana. Ndo basi tena siwezi, yani hii hapa ndo imeishia hapa. Huyo jeshi gani yuko hivyo? Ndoto au maono, huyu mwanamke ambaye ni jeshi lazima awe ana maono, ana ndoto zake za yeye anataka kuwa nani. Sasa huyu mwanamke ambaye anasema mimi ni jeshi, lazima dunia ijue kweli ujeshi wake ukoje. Ujeshi wake hebu tuone ukoje. Sema mimi ni jeshi. Mimi ni jeshi. Na jeshi halishindwi. Jeshi halishindwi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 68, mstari ule wa 11. Anasema hivi: Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Amen. Wafalme wa majeshi wanakimbia, na mwanamke akaae nyumbani agawa nyara. Anasema Bwana mwenyewe anatoa neno kwamba mwanamke ni nini? Anayefanya nini? Anayeeneza habari njema. Hivi habari njema ni nini? Habari njema ni mwanamke ambaye unaweza kufanya kitu chochote cha mapinduzi, kitu chochote kikubwa katika jamii, ukaacha alama. Hiyo ni habari njema ambayo umeiacha katika dunia. Ni habari gani njema ambayo umeiacha katika dunia wewe? Ni kitu gani kizuri ambacho umekifanya katika hii dunia kikawa ni mtazamo mzuri kwa watu waliopo au na watakao kuja? Wakasema palikuwa pana jembe mmoja huyo alifanya hivi. Kuna mtu mmoja alitenda jambo fulani. Ni nini ulikitenda? Ulisimamiaje maono yako mpaka yakatimia? Uliyasimamia vipi? Je, katika hii MIC wewe umo katika kipengele gani? Upo katika nafasi gani? Leo nataka ukaanze kuzikumbuka ndoto zako na uanze kuzifanyia kazi. Na sio tu kuzifanyia kazi, bali uanze kuziombea. Na utakapoziombea zikaanze kutokea kabla ya mwaka huu kuisha. Na zitatokea kwa sababu ni ndoto ambazo Mungu ameziachilia katika maisha yako. Na hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuzizuia au kuzichelewesha. Kucheleweshwa zinawezekana, lakini haziwezi kuzuiwa. MIC ni mwanamke ambaye anajua kwamba mimi ni jeshi. M ni jeshi. Palikuwa na mwanamke mmoja mwaka 1917. Kumbuka hiyo miaka palikuwa pana ubaguzi, yani palikuwa pana misingi katika nchi mbalimbali kwamba mwanamke kuna vitu hapaswi kufanya, kuna vitu mwanamke hapaswi kuingia, kuna sehemu hapaswi kuingia kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa hiyo nchi katika bara la Asia palikuwa na mwanamke ambaye yeye alikuwa ana ndoto za kuweza kubadilisha au kuleta mapinduzi katika nchi aliyozaliwa. Katika nchi aliyokuwepo palikuwa pana vitu vikuu vitatu ambavyo vilikuwa ni changamoto katika nchi yao. Namba moja, palikuwa na changamoto ya uzalishaji wa chakula. Namba mbili, palikuwa na changamoto ya dawa, yani dawa za binadamu ambayo ni masuala ya afya. Namba tatu, palikuwa pana changamoto ya ulinzi. Amen. Kwa hiyo wakati anakuwa alikuwa akiona changamoto ambazo ziko katika nchi ambayo amekulia.
Na akawa anatamani kuwa jeshi ambalo litafanya mapinduzi katika hiyo nchi. Ndio maana kuna wakati unasikia mtu anasema hili ni jeshi la mtu mmoja. Maana yake nini? Ndani ya mtu mmoja pana uwezo wa kufanya mapinduzi makubwa kana kwamba liko jeshi kubwa. Ndani yako wewe mmoja una uwezo wa kufanya jambo ambalo wangefanya hata watu 100. Huyu mwanamke akakuwa na mentality kwamba nitakapokuwa nahitaji kufanya mapinduzi katika nchi yangu, namba moja, nitafanya uwezekano wa hizi changamoto za uzalishaji wa chakula ambako kuna njaa iliyokithiri iweze kuwepo, haipo njaa katika kijiji chetu. Miaka ijayo watoto watakaozaliwa wasije kuishi katika ile njaa ambayo mimi nimeikuta au ndugu zangu wamekulia. Lakini pili, akaona kwamba watu wamekuwa wakifa wakihangaika kwa sababu ya madawa hakuna au huduma nzuri ya afya hakuna, na akasema mimi ni lazima niweze kufanya niwezalo kuweza kuhakikisha tunapata uwezo wa kuwa na madawa, wa kuwa na hospitali, wa kuwa na madaktari, ili watoto watakaozaliwa na watakaoishi wasiishi maisha kama tulioishi sisi wakati ambao vitu hivyo havikuwepo. Huyu ndo mwanamke ambaye anaitwa jeshi. MIC. M ni military. Jeshi ambalo liliamua kufanya jambo la mapinduzi ambalo watu kijiji kizima kilipaswa kufanya, lakini akafanya mwanamke mmoja. Huyu mwanamke akasema ulinzi pia katika kijiji chetu hakuna. Yaani hakuna ulinzi, vitu vinaendaenda tu ovyo. Akasema ninatakiwa kwenda kusoma, lakini ninavyoenda kusoma naenda kusoma kwa target fulani. Hata masomo unapokwenda kusoma au unapofanya kitu ni lazima ukifanye kwa target, usifanye tu ili mradi. So alienda kusoma akasema mimi nitakwenda nchi za ugarabuni nikasome, lakini ninachokisoma nataka kuwa daktari mkubwa mzuri ambaye nina uwezo wa kutibu watu wenye matatizo mbalimbali. Akaenda kusoma, na wakati anasoma yeye ni mwanamke. Mwanamke ana mvuto wake, mwanamke ana uzuri wake, mwanamke ni lazima aolewe, mwanamke ni lazima watu watamtamani, ni lazima watu watamhitaji. Lakini katika watu wanaomhitaji yeye alijiwekea target. Si kila atakayenihitaji nitakuwa naye. Ninahitaji mtu ambaye atanihitaji, nataka mtu wa namna fulani. Kwa sababu gani? Anihitaji sawa, lakini pia ndani yake nipate msaada kwa ajili ya kijiji changu. Kwa hata mahusiano ambayo unayaingia ni lazima ujue unaingia mahusiano ili mradi uende kuenjoy au kwa ajili ya ndoto za maisha yako. Katika mahusiano, huyu mwanamke alipata mahusiano, watu walimapproach wengi sana, lakini katika kumapproach huko aliangalia ni nani ananifaa na atakuwaje msaada katika jamii yangu. Walimfuata watu wa kawaida, walimfuata wafanyabiashara, walimfuata wasomi wenzie, walimfuata madaktari wenzie, walimfuata watu mbalimbali, lakini hapo hapo akakutana pia na mkuu wa majeshi, naye pia akampenda. Kwa katika wale wote akaona anayenifaa kwa target nilonayo ni huyu mkuu wa majeshi, na huyu ndo anayepaswa mimi anioe awe mume wangu, hata kama hana muonekano, hata kama kanizidi umri au kafanyaje, lakini nina target na huyu kwa sababu kanipenda, nina target naye na ndo atakuwa mume wangu ili aweze kunisaidia katika jamii yangu. Kwa tayari hapa tuna vitu viwili. Cha kwanza nilikwambia ilikuwa ni uzalishaji wa madawa ambao ni kipengele cha afya, tayari yeye keshasoma kawa dokta. Cha tatu ilikuwa ni ulinzi, ambaye katika kijiji chao palikuwa pana changamoto ya ulinzi. Namba moja ilikuwa ni uzalishaji wa chakula. Yes, uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo katika masuala ya uzalishaji wa chakula akaweza kuanza kuwa na urafiki. Yani unapokuwa hata na marafiki katika maisha yako ni lazima uangalie una marafiki wa aina gani ambao unatembea nao, wanakusaidia nini katika jamii. Kwa hapa katika marafiki ambao alikuwa nao aliweza Kuwa na urafiki na mtoto wa waziri wa mambo ya nchi pale, akaanza kuwa na urafiki naye, sio wa kimapenzi, rafiki wa kubadilishana naye mawazo. Na kwa rafiki alianza kujifunza ni namna gani mambo ya kiuchumi yanafanyika, namna gani nchi na nchi inafanya kuweza kuzalisha vitu au kuwa na biashara mbalimbali. Katika afya tayari yeye alijifunza na kuwa daktari mkuu ili aweze kuwa nini? Daktari katika kijiji chake, na wengine watakuja pia baada ya yeye kuwa daktari. Cha tatu, aliweza kujifunza kwa mume wake ambaye ni mwanajeshi au ni mkuu wa majeshi, kwa sababu mwanaume wake asingeweza kumficha vitu, akawa anampa siri mbalimbali. So alianza kujifunza mambo ya usalama kwa mume wake. Kwa mpaka wakati unafika kwamba anarudi kwao, tayari anajua ni namna gani ya uchumi kuzalishwa katika kijiji chao, ni namna gani ya afya za watu na madawa kuweza kupatikana, ni namna gani ya ulinzi kuweza kuwa sawa katika kijiji chao. Tayari jeshi la mtu mmoja lilifanya mapinduzi makubwa katika kijiji chao. Ni kitu gani ambacho unakifanya kiwe mapinduzi katika maisha ya watu wengine? Unafanya nini? Kwa hiyo wewe ni jeshi, na wewe kama ni jeshi lazima ufanye kitu ambacho cha kishujaa kitakacholeta historia katika jamii. I ni intelligence, usalama. Kila mwanamke ni usalama, lakini pia kila mwanamke, hebu naomba uwe na staili ya nyoka. Jifunze kuwa na staili ya nyoka. Staili ya nyoka, nyoka anaweza kutulia, lakini akakusoma usoni na akajua unawaza nini au unapanga nini juu yake, na akaanza kujihami, akakaa na attention kwamba huyu ambaye nimekutana naye anawaza nini, kwa kukuangalia. Kwa nini? Ni usalama wa kwanza. Nyoka anajua kuelewa. We mwanamke uwe usalama wa kwanza katika maisha yako. Unawezaje kukaa na hatari mpaka miaka inaenda na huelewi? Unawezaje kukaa na hatari huelewi? Ifike hatua yeye anayehisi ni hatari, siku aje ajue kwamba wewe ndo hatari zaidi ya yeye. Aje ajiulize, kumbe mimi nilikuwa ninacheza na petroli kabisa, alafu niko na kiberiti. Petroli iko karibu, ninacheza na kiberiti. Yaani kumbe huyu mwanamke anajua yote haya na ananitengea chakula kila siku nakula. Analala na mimi ndani tuko uchi, nalala kabisa hivi, nimelala hivi. Nimeacha vitu viko wazi. Mapanga anayajua kila sehemu anapokaa huko ndani anajua, nalalaga tunakoroma. Yaani aanze kusema yani mimi nilikuwa nacheza na tenki la mafuta. Lakini katika yeye mpaka kuja kujua wewe una staili ya nyoka, ya ukimya, ya kusoma mambo. Hata siku unamwekea mezani hivi anasema Yesu. Yaani kama ni Mchaga apige ile luangi ya Kichaga, yewi. We mama nani? Hata hii unaijua. Sema so hiyo kuna hii moja, hii ndo kubwa baba hii. Hey, iwe hivyo. Wewe ni usalama. Usalama ni mtu ambaye unaweza kumuona njiani kavaa nguo kama kichaa vile, kama chokola vile. Sometimes yuko jalalani anaokota, lakini yupo kazini, yupo katika kazi yake. Acha sometimes wakuone like, acha watu wakuchukulie kama vile yani li chizi fulani hujielewi, lakini inside of you uwe una kitu unakipanga, yani kuna kombola unalitengeneza, na siku ukililipua likuletee wewe mafanikio na lilete mafanikio kwa jamii pia. Intelligence woman Ni mwanamke ambaye hata kelele ya nyumba yake huwa inapungua. Are we together? Hata kelele za nyumba yake huwa zinapungua. Hamna vitu vimeharibu sana watu, vimewapa watu kilema, vimewapeleka watu kaburini, vimewafanya watu wamepoteza ndoto zao, kama wanawake ambao wameshindwa kutambua kwamba wao ni usalama. Usalama haendi kuvamia sehemu kwenye tukio. Yeye anaenda kutoa taarifa kwa watu wanaoenda kuvamia. Anayevamia ni mtu tofauti na usalama wa taifa. Anayevamia ni polisi. Kapewa oya, pale kuna mchongo huko, 1 2 3, pita hivi, ingia hivi, ingia, piga pingu. Yeye yuko pembeni. Wanawake wengi wamepigwa, wameharibiwa ni wale ambao halo. Halo. Nani? Jeni, Jeni, Jeni. Mume wako yuko hapa baa, hapa. Hapa hii kona, hapa kona hii kuna baa fulani hivi inaitwa Njoo Tuonane hapa. Yuko na mdada. Kesha nunua bia ya 10 mpaka sasa hivi. Nakwambia tena. Yaani bia ya 10 nyumbani leo hata chakula hajaacha. We, hajaacha. Bia ya 10 wamekula kuku mzima, wamekula, yuko hapa na mdada, njoo. Anachukua simu anaiweka pembeni. Kanga iko wapi? Anafunga. Mbio anaenda pale Njoo Tuonane baa. Anaenda kuanzisha timbwili. Hivi wewe, huyu jamaa kwanza kinachomuuma cha kwanza, bia zake 10 alizomnunulia huyu dada ana target naye. Kwamba maliza kunywa hizi bia, yule kuku wake mzima ana target naye. Maliza kumla huyu kuku, twende kamlipe. Halafu unakuja kuharibu target yake aliyotumia gharama. Hapo unapigwa, unavunjwa meno, unawekwa kilema. Tayari pale anakuwa sio akili yake. Yaani kuna kitu kinachemka ndani yake ambacho alikuwa anakisubiri kwa hamu kwamba baada ya nusu saa naenda kuua, naenda kumaliza. Wewe unakuja unaharibu ndani ya bado robo saa unaharibu. Anakuwa kachanganyikiwa, so yeye anakupiga kama ngoma, kachanganyikiwa, baadaye ndo anakumbuka hivi mimi ni kichaa, lakini tayari kesha kuharibu. So simu kama hiyo ukipigiwa ipokee. Oh, haina shida. Kwani humjui huyu dada? Ah, haina shida, mwache tu, atarudi, nitaongea naye nyumbani. Yaani wewe ndo maana unadharaulika sana. Wewe mumeo, haina shida, atarudi, acha arudi. Na ikiwezekana akirudi usimwambie. Wewe kaa tu kimya. Kaa tu kimya. Endelea kuwa na style ya snake, pole pole. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba tumejikuta watu wengi wamepata ulemavu, watu wamepigwa, watu wameumizwa kwa sababu ya kutojua kwamba wao ni usalama. Na usalama siku zote huwa sio mtu wa kupayuka, usalama sio mtu wa kuanza kuact vitu kwa haraka, ni mtu anayefanya vitu kwa utaratibu. Kwa sababu ukija kuangalia wanaume, yani mwanaume hata kama amekosea kiuhalisia kabisa, anajua kakosea, mwanaume hapendi kelele. Mwanaume hapendi kusimamiwa hapo akaanza kuongeleshwa kwamba umekosea hichi. Kwanza hapendi kusahihishwa kwamba kakosea. Kwa hiyo kitendo cha kusimama na kuanza kumpigia makelele ni unamchanganya zaidi, unamfanya aweweseke, yani unamfanya achukue maamuzi ambayo ni mabaya, ambayo hata mwenyewe baadaye anaweza kuyajutia. So wanawake wengi ambao wameachiwa nyumba ni wale wanawake ambao wamekuwa wakipigizana kelele na wanaume zao, wametaka kufight back, kitu ambacho hakijawahi kuleta majibu katika jamii, hakijawahi leta majibu katika ndoa. Mwanaume hata kama ametenda jambo, tafuta namna ya kiintelijensia ambayo unaweza kuongea naye akakuelewa na akajutia kile alichokifanya, na sio kusimama na kuanza kumsema vibaya, kuanza kumlaani.
Kuna mwingine anasema kwamba, tena alinipigia huyo mkaka kabisa, kwamba mimi mwanamke wangu nikikosea hadi huwa ananilaani kwamba nakwambia hivi, mimi sifanyagi haya, wewe unafanya, nakwambia hivi likupate lolote lile baya. Maneno mabaya anamwambia mwanaume wake. Sasa unajiuliza, unasema mabaya yampate huyu mwanaume na umezaa naye watoto, mnakaa naye ndani, mabaya yakishampata yanaleta madhara kwa nani? Yanaleta madhara kwenu wote. Kwa hiyo ili uwe mwanamke ambaye ni wa thamani, ni wa thamani, ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa usalama, mwanamke wa kimya kimya. Utafaulu katika maisha yako, machozi hayatakuwepo katika maisha yako, zaidi sana utapambana katika ndoto zako uweze kufanikiwa. Amen. Kwa nini tumekuwa hatuna maisha? Kwa sababu tulisahau ndoto zetu, tukafuata ndoto za watu wengine. Kuna moja nilikuwa naangalia juzi mtandaoni, imetrendi sana lakini nikasema ni mabinti wengi sana au ni wanawake wengi sana ambao wanafanya hivyo lakini hawajisemi. Mtu kapata mwanaume, binti mdogo kapata mwanaume. Mwanaume alimkuta ana ndoto, yule binti kasoma na anataka kufanya kazi. Na ndoto zake zilikuwa kwamba ninatafutiwa kazi na ndugu yangu, ananitafutia kazi na inapatikana nikafanya. Mwanaume anasema mwanamke wangu mimi, kipenzi changu, hawezi fanya hiyo kazi. Hawezi fanya hiyo kazi. Lakini baby, ni kazi ya benki naenda kufanya. No, mwanamke wangu mimi hawezi kufanya kazi ya benki. Tulia, nitakufungulia biashara nzuri, nitakufungulia duka kubwa, utafanya, utaenda nje ya nchi, utakuwa na duka kubwa. Tulia, usiende kufanya hiyo kazi. Binti akatulia, mapenzi yakaendelea. Mwanzo mnajua penzi lilivyo tamu, lakini asikwambie mtu, siku 90 tu za penzi zikishaga pita, vingine vyote vinavyoendelea ni marudio, hamna kipya. Hamna kipya, ni marudio na ni kuvumiliana. Sasa imeenda siku 90 zimeisha, imeenda kesha kuwa wa kawaida. Ndo anakumbuka kwamba ile biashara ulioniahidi kunifungulia iko wapi? Tayari kwenye kazi hamna tena kazi. Tayari unaanza kuhangaika. So ni wanawake wangapi ambao wameacha kazi, wameacha biashara, kwamba wanaume wamesema kwamba kaa nyumbani nitakutafutia kitu fulani cha kufanya. Mwanamke mwenye akili anayejitambua na ambaye hata huyo mwanaume kesho atampigia makofi na kumpongeza ni yule ambaye atakapoambiwa acha kazi, usifanye kazi, kuna kazi nitakupa, halafu akasema baby, hiyo kazi inikute nikiwa katika hii kazi ambayo nipo. Yaani hiyo kazi unaotaka niifanye, naomba inikute nikiwa katika hii ambayo naifanya leo. Yaani natoka leo nabadilisha hivi, naingia hapa. Sio nakaa nasubiri mpaka iandaliwe. Huwaga haviandaliwi eti. Ndio vinakufaga hivyo. Ndio maisha yako, umekaa hapo nyumbani, umepewa hadi jina la golikipa kwa sababu ulikuwa hukutumia akili ya kiintelijensia kwamba wewe ni mwanamke ambaye una ndoto, na hizo ndoto sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili hata ya watoto ambao unawazaa au katika familia ambayo unaenda kuishi. Ni lazima uwe na kitu. Mwanaume yeyote anayekuja kwako akakwambia usije ukafanya hiyo kazi, achana nayo, labda tu iwe kazi ya kujiuza, nitamuelewa, kwa sababu hamna mwanaume anaweza kukubali uende utoke huko kwenye kazi ya watu 10 urudi unawe, baby nimerudi kazini nimekuja na 50,000. Hawezi kukubali. Lakini kama ni kazi nyingine, hata kama ni ya genge, alafu yeye ana maisha mazuri, anaona aibu kwamba wewe unafanya ile kazi, mwambie baby siachi, ulinikuta hapa mpaka unifungulie hiyo mpya ndo nitaiacha hii ya genge.
Usiache kabla. Eti kiduka hicho ni kidogo, funga na kufungulia moru. Baby, hey, fungua hiyo moru kwanza. Niache kwenye hichi kistoo changu. Siku moja atakumbuka, atasema huyu mwanamke alikuwa na akili sana. Kwa sababu kwanza kama kweli anaona aibu usifanye ile kazi, atafanya haraka haraka kukutoa pale akuweke kwenye hiyo kazi nzuri. Lakini unapokuwa nyumbani, si hamna mtu anaona kama unafanya kazi ya aibu. Hawezi kupush haraka ili aweze kukufungulia biashara nyingine. Atakuacha ndani. Akikuacha ndani mwaka utaenda, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, huyo hapo lea watoto. Kwani huli? Watoto hawaendi shule, mafuta hupaki, huna hichi, tayari kazi hutofanya tena. Mwanamke yeyote, kumbuka kwamba Habakuki anasema ndoto zako ziandike, uwe unazisoma, maono ulionayo yaandike, kila siku uyasome, kila siku yakukumbushe kwamba unatakiwa kuwa nani. Kumbuka kila siku mimi ni binti, lakini binti mwenye target ya kufika sehemu fulani, mwenye target ya kuinuka na kufika sehemu fulani. Unajua kuna mwingine anasema, unajua mimi bwana, yani mimi maisha yangu haya bwana, mambo niliyoyafanyaga ni mabaya sana, siwezi hata kufika sehemu yoyote ile, na achana nayo, sitaki tena kupambana. Kwanza nimefanya kazi za aibu, acha tu nikaege hapa hapa ndani, maisha yangu yaishie hapa. My darling, palikuwa na mwanamke anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni kahaba. Alikuwa kahaba tena zaidi ya hawa makahaba wengine ambao wanajulikana tu labda tu ni Sinza, Kona Bar au sehemu fulani tu basi. Alikuwa ni kahaba ambaye anajulikana kijiji kizima, professional. Lakini wakati mmoja aliweza kuamua kutenda jambo jema ambalo lilibaki historia mpaka leo tunalisoma kwenye Bible. Mpaka leo tunalisoma, ni history. Alifanya, alibadilisha, alisaidia katika ile ile nyumba aliyejenga kwa hela ya ukahaba. Mungu haangalii hilo. Mungu anataka kuangalia tu unataka kubadilisha nini katika maisha yako. Unataka kubadilisha nini katika jamii. Na utakachokibadilisha kitabaki kama historia katika jamii. Kitabaki kama historia katika maisha ya watu. Kuanzia leo nasema hivi, simama mwanamke. Kuanzia leo nasema simama mwanamke. Ndoto zilizo ndani yako ziende zikaanze kuonekana. Ndoto zilizo ndani yako ziende zianze kutimia. Yeyote aliyezifanya kuwa na uzito, kuwa na ugumu, ninatangaza kama mtumishi wake ya kwamba nenda kaanze kuzipambania ndoto zako. Hata kama umri umeenda, anza kupambania ndoto zako. Inawezekana hazitatimia vile zilivyotakiwa, maana labda umri umeenda, lakini pambana, zitatimia kwa jina la Yesu. Hata kama hutazimalizia wewe, wanao watazimalizia katika jina la Yesu. Ninachotaka ni kwamba simama na upambane upya kutimiza ndoto zilizo katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndoto yoyote ile, sema ee Yesu, ndoto yoyote iliyozibwa katika maisha yangu siikumbuki tena. Ninaomba hizo ndoto zianze kuja katika maisha yangu na nianze kuzifanyia kazi, nianze kuzifanyia kazi, zikaanze kuonekana. Ndoto ya biashara, ndoto ya kufanikiwa, ndoto ya kuwa mtu mkubwa, ndoto ya kuolewa, ndoto ya kuwa na familia nzuri, ndoto ya kuwa na kazi nzuri, ndoto ya kusoma sehemu ya mbali. Hizo ndoto zianze kuonekana, zianze kuonekana, zianze kuonekana. Baba, katika jina la Yesu, kila ndoto ya mwanamke iliyozibwa, iliyofanywa figisu kwa namna yoyote ile, ninaomba jioni hii ya leo, hiyo ndoto iende kuanza kufanikiwa, hiyo ndoto iende kuanza kutimia, hiyo ndoto iende kuanza kuonekana. Yeyote aliyezuia ndoto zao, yeyote aliyezuia ndoto yako, leo akaiachilie kwa jina la Yesu. Ndoto ya wanao akaiachilie kwa jina la Yesu. Ndoto ya biashara yako akaiachilie kwa jina la Yesu. Ndoto ya kazi yako akaiachilie kwa jina la Yesu. Nasema popote pale waliposhikilia ndoto zako, leo ziende kuachiliwa, leo ziende Zikawe wazi, ukazikumbuke. Kuna wengine hamuoti kabisa, kuna wengine hamuoni maono kabisa. Anza kuona kuanzia leo, anza kuona kuanzia leo, anza kufunguliwa kuanzia leo, anza kuona ndoto zitakazokupa mwongozo. Kuna wengine, kuna sehemu mlikosea, kuna mambo yapo ambayo ni mabaya. Mungu aanze kukufunulia ujue ni wapi ulikosea na wapi haupaswi kwenda, wapi haupaswi kuingia, wapi unapaswa kwenda, ili ndoto zako ziweze kutimia. Maandiko yanasema ya kwamba ingawa hiyo ndoto itakawia, lakini haina budi kuja, ikaje katika maisha yako, ikaje katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Anasema ijapochelewa hiyo ndoto, ijapokawia, lakini lazima itakujilia tu, maana sio ndoto ya uongo. Mwanangu, wherever you are watching me, hiyo ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa sio ndoto ya uongo, ni ya ukweli kabisa, ni ya ukweli kabisa. Itakujilia tu, haina budi, itakujilia tu mwanangu. Popote unaponitazama, hiyo ndoto ya kwenda kuwa mfanyabiashara nje za nchi, nchi za nje, sio ya uongo, ni ya ukweli kabisa. Itakujilia tu, hata kama imekawia, haina budi kuja, itakuja kwa jina la Yesu. Mwanangu, usikatishwe tamaa ya kwamba watu walifanya na hawakufanikiwa. Wewe ndoto yako itafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautaaibika, ndoto yako itatimia. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Yusufu, vikwazo vingi vilitokea, mambo mengi yalitokea, lakini kwa kuwa ndoto haina budi kuja, hata kama ikikawia, itakuja tu katika maisha yako. Ndoto yako, maono yako yatakuja, maono yako yatatimia, maono yako yatafanikiwa, maono yako watu watayashuhudia. Nasema maono yako watu watayashuhudia. Watashuhudia ukizaa watoto wazuri, watashuhudia ukijenga nyumba nzuri, watashuhudia ukifungua biashara kubwa, watashuhudia ukikwea pipa kwenda mbali, watashuhudia ukiwa na afya njema, watashuhudia ukiendesha gari ya ndoto yako, watashuhudia ukiwa na mume ambaye ni wa ndoto yako, watashuhudia kile ambacho walihisi hakiwezekani, watashuhudia kikitokea katika maisha yako. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Popote pale unaponitazama, ninaamini tumekuwa pamoja, lakini hapa nipo kukukaribisha pia katika ibada ya nyota kuu ya wafanyabiashara itakayofanyika hapa hapa kanisani Embassy of God for All Nations kwa mtumishi wa Mungu Prophet IPM na mimi Prophetess Lily IPM. Ibada hii itafanyika Jumapili hii ya tarehe 16. Hii ni ibada ambayo wote ambao mnatamani kufanya biashara lakini nyota zimechukuliwa, mlikuwa nazo mwanzo ndio, lakini nyota sasa hivi zimechukuliwa, biashara mkitaka kufanya hazifanyiki. Njoo katika ibada hii, wewe kijana, wewe kaka, wewe mama, usipange kukosa kabisa. Tutaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Nyota yako ya biashara itarejea katika maisha yako. Usipange kukosa. Yale maono ulionayo ambayo ulikuwa ukiyasoma siku zote, ukiyazungumza siku zote, ndo wakati wako sasa yatakwenda kutimia. Yanakwenda kutimia. Njoo, panda gari za kuelekea Tegeta, shuka kituo cha Mbuyuni. Hapo Mbuyuni chukua boda yoyote, sema naenda kwa Prophet IPM. Watakuleta na tutakuja kushiriki pamoja, na nyota yako ya biashara itakwenda kuinuka tena, na utafanya biashara kubwa, utakwenda sehemu mbalimbali na jina la Mungu litatukuzwa. Karibu sana, Mungu akubariki.
Nyosha mikono yako juu sana. Tarehe 16 mwezi wa 3, mvua ikiwa inanyesha, Kutakuwa na ibada inaitwa Nyota ya Biashara. Kwa hiyo Jumapili ya tarehe 16 ni ibada maalum inaitwa ibada ya nyota ya biashara. Saa 2 kamili wewe umefika, njoo ioshwe na ipikwe hiyo nyota kwenye moto ulio mkali, ili biashara yako isitokee ikafa wala ikasinzia. Mungu akubariki sana. Makofi kwa Mungu leo.
Napokea.